Tunaendelea. Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Rais mstaafu Dkt. Jakaya Kikwete aliahidi kujenga barabara ya mji wa Maswa zenye urefu wa kilomita 3 ndani ya halmashauri ya mji mdogo wa Maswa. Je, ni lini barabara hizo zitaanza kujengwa? Selemani Jafo, naibu waziri tawala za mikoa na serikali za mitaa, anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ahadi ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 kuhusu ujenzi wa barabara ya kilomita 3 kwa kiwango cha lami imeanza kutekelezwa na halmashauri ya wilaya ya Maswa, ambapo katika bajeti ya mwaka 2016-2017 zimetengwa shilingi milioni 20 kwa ajili ya kazi ya usanifu wa kina, yani detailed design. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua hiyo itawezesha kujulikana kwa gharama za ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Hivyo serikali itaanza na ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami baada ya kukamilika kwa usanifu wa kina na bajeti kutengwa na kazi hiyo. Kwa kazi hiyo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa serikali imejipanga kuhakikisha ahadi hii inatekelezwa pamoja na ahadi nyingine zilizotolewa na viongozi kwa manufaa ya wananchi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, napenda kujua usanifu huu wa kina umeanza lini na utaisha lini? Swali la pili, ningependa kujua kwa sababu nimefuatilia kwa muda mrefu ahadi hii ya Mheshimiwa Rais, kumekuwa na mkanganyiko wa kutokujua kwamba pesa za ujenzi wa barabara hizi kilomita 3 zitatoka katika halmashauri ya wilaya ya Maswa au zitatoka katika serikali kuu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimesema katika jibu langu la msingi kwamba bajeti ya fedha hii imetengwa katika mwaka huu wa fedha 2016-2017 ambapo bajeti tumepitisha si muda mrefu sana katika Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lengo kubwa ni kwamba pesa zile sasa zitatoka ili mradi bajeti ile detailed design iweze kukamilika. Mara baada ya hapo sasa tutajua gharama halisi ya ujenzi wa barabara hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Stanislaus, naomba vuta subira tu, na kwa sababu unajua kwamba ofisi yetu imejielekeza sasa, imejipanga jinsi gani tutafanya kutatua tatizo la miundombinu katika halmashauri mbalimbali. Lakini swala la pili, jambo la kwamba hizi pesa zitatoka wapi, aidha halmashauri au zitatoka wapi. Hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais ambao ni mstaafu. Regardless hizo pesa kama zitatoka halmashauri, lakini lengo kubwa ni kwamba kazi hii lazima itekelezwe. Na ndio maana hata ukifanya rejea ya bajeti yetu ya mwaka huu, katika bajeti ya mwaka huu tumetenga takriban bilioni 245. Na bilioni hizi maanake kulikuwa na mgawanyiko wa maeneo mbalimbali. Kuna takriban bilioni 43 kwa ajili ya miradi hili ya kuondoa vikwazo maeneo mbalimbali, lakini zingine ni kwa ajili katika halmashauri mbalimbali. Lakini ukifanya rejea sana katika hichi kipindi cha miaka 5 kupitia mradi wetu wa uboreshaji wa miji mbalimbali, unaona miji mingi sasa hivi imebadilika. Lakini tunaendelea, maanake tunaenda katika hatua sasa za halmashauri. Lengo langu na jukumu letu kubwa ni nini kama serikali? Tutahakikisha miradi hii ambayo ni kipaumbele, ambayo imetolewa Rais, imetoa ahadi na viongozi wetu wakuu wa nchi, tutahakikisha kama ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia na miradi hii iweze kutekelezeka, kwa sababu lazima tulinde imani ya viongozi wetu wameifanya, na jambo hili tumejipambanua wazi kwamba ahadi zote zilizopangwa lazima tuzitekeleze kwa kadiri tulivyoahidi.
Mheshimiwa Stephen Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naibu Spika, tatizo la Maswa Mashariki linalingana kabisa na tatizo la mji wa Mombo katika halmashauri ya Korogwe vijijini. Rais wa awamu ya 4 aliahidi kwamba atajenga kiwango cha lami barabara kilomita 1.5, na rais wa awamu ya 5 alipokuja vile vile alitoa ahadi hiyo kwamba atatekeleza ahadi ambayo imeachwa na rais mstaafu, lakini mpaka leo hii hakujafanyika kitu cha aina yoyote. Je, serikali inasemaje kuhusiana na mji wa Mombo ambao wananchi wake wanategemea sana? Mpaka sasa hivi kungekuwa na barabara ya lami, lakini hakuna kinachoendelea.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la ndugu yangu Ngonyani Profesa Maji Maarifu almaarufu kama ifuatavyo.
Ni kweli ahadi hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, lakini tunaona kulikuwa na faraja kubwa sana. Wakati Rais mstaafu anatoa ahadi hiyo, waziri wake wa ujenzi ni Dr. John Pombe Magufuli. Then katika uchaguzi wa mwaka huu sasa, yule aliyokuwa ni waziri wa ujenzi sasa hivi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama tukisema watu ndugu zetu nyinyi wa Korogwe vijijini, watu ambao mmelamba dume katika mchezo wa karata. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba hii ahadi ya rais itakuwa pale pale, na ndio maana ukiangalia katika harakati hizo pale, juzi juzi nilipita pale Korogwe kwa mamangu pale, jinsi ujenzi wa kituo kikubwa pale cha mabasi kinavyofanyika pale. Manake ni kazi kubwa inafanyika, na sio kituo cha mabasi, manake hata swala zima kuna ujenzi wa barabara, miundombinu ya barabara ya lami. Manake mambo haya yote katika mkoa wa Tanga kama ilivyoahidiwa na Mheshimiwa Rais kwa kweli yatatekelezwa. Tuombe tufanye subira tu.
Mheshimiwa Oran Njeza.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Spika. Na kama ilivyo kwenye mji mdogo wa Maswa, tuna tatizo kama hilo kwa mji wetu mdogo wa Mbalizi, ambapo Rais John Pombe Magufuli aliahidi kumalizia kipande kidogo cha barabara ya kilomita 1 na pia aliahidi kumalizia ujenzi wa stendi pale Mbalizi, lakini mpaka leo hakuna chochote kinachofanyika. Labda ningependa waziri ajaribu kutoa ufafanuzi ni lini ujenzi huo utaanza. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali langu la mkubwa wangu kutoka Mbalizi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi, kwanza naomba tukiri wazi kwamba bajeti katika kipindi ambacho Dr. John Pombe Magufuli anaahidi bajeti yake ndio kwanza hii tunaanza bajeti ya kwanza. Na baadaye tuna miaka 5. Lakini ameahidi stendi na ahidi barabara kilomita 1. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikwambie kwamba ahadi ya rais itakuwepo pale pale, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kazi hii na sisi tumepewa dhamana kuisimamia, tutaisimamia kwa karibu zaidi. Tutaisimamia kwa karibu zaidi. Lengo ni kwamba ahadi ya rais aliyoitoa, ujenzi wa stendi, ujenzi wa barabara kilomita 1 itafanyika. Na muweze kuona kwamba maeneo mbalimbali sasa hivi stendi zinajengwa kupitia miradi yetu, sio stendi tu, kuna madampo, kuna barabara. Kwa hiyo nikwambie Mheshimiwa Mbunge ni kwamba katika maeneo ya Mbalizi ni kwamba watu wawe na subira. Hii ndio bajeti yetu ya kwanza imeanza. Imani yangu ni kwamba maeneo ya Mbalizi kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi, swala lile litatekelezwa kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi.
Mheshimiwa Njalu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Na mimi nataka kuuliza swali la nyongeza. Katika ziara ya Mheshimiwa Rais alipita katika kijiji cha Budalabujiga aliyeko madarakani Mwabasabi na Ikindilo. Aliahidi kivuko pamoja na barabara hiyo. Ni lini itatekelezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la mtani wangu kama ifuatavyo. Ahadi ya kivuko, ahadi kama ya barabara, ahadi kama zote zilizosema kama nilivyosema awali. Na ninajua nani watani zangu kwa Wasukuma mambo mengi sana mmeahidiwa huko, hasa katika swala zima la maboti na maeneo mbalimbali. Mimi imani yangu kubwa ni kwamba Dr. John Pombe Magufuli ndani ya miaka hii 5 atafanya mambo ya mfano sana ambayo hatujawahi kuyaona. Na haya yanajielekeza jinsi gani amejipanga serikali yake katika ukusanyaji wa mapato. Kwa mara ya kwanza mnaona rekodi kubwa katika ukusanyaji wa mapato kutoka kukusanya kwanza bilioni 600 mpaka bilioni 800. Sasa tunaanza kukusanya 1 point something trillion, sio jambo la mchezo. Na mnaona jinsi gani pesa wakandarasi waliokuwa wamesimamisha miradi yao, sasa wakandarasi wako site wanaanza kufanya kazi kwa ajili ya umakini wa ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo naomba niwaambie, mkakati huu unaenda wa kukusanya fedha katika serikali, maanake utaenda sambamba na kuhakikisha ile ahadi zote na miundombinu iliyokusudiwa inaweza kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.